Yaani saa yenyewe imegeuzwa mbele katikati, katikati nyuma.
Jamani.
Nikamwambia wewe mzee, huyu mwanamke unanichagulia usio huyu mwanamke wenyewe sijui kamtoa Nyabitaka ndani ndani Mbwinde huko. Saa inavishwa hivi, angalia hivi ndio inavyovishwa saa hivi. Umeona hivi?
Hebu nione vizuri.
Umeona?
Ah, sijanielekeza.
Si umeona hivi? Hivyo ndio inavishwa saa.
Ah, kumbe.
Sawa.
Ala.
Wengine bwana. Kijijini njooni mjini. Nasikia sasa. Mimi hapo kushakucha saizi. Nataka nije zangu angalau mishemishe. Unajua kushakucha saizi hela hakula sina.
Naona kumekucha, hata jua halijachomoza.
Kwa sasa mimi naondoka sasa.
Ah, jamani. Sasa unaondoka unaondoka.
Hivyo mtu kweli mzima kichwani kweli. Naondoka na miguu, nataka naondokaje? Unaona hapo kuna toroli hapo, kuna gari naondoka nalo.
Mume wangu, hela ya kula. Sasa tunakula nini? Au ukirudi utakuta chakula gani?
Ah, sasa ongea sasa vizuri, mume wangu sio unaondokaje? Naondoka kila siku. Sasa mume wangu naomba hela ya kula.
Aya, mume wangu naomba hela ya kula.
Sasa sikia mke wangu, sasa hivi bwana mimi hela sina kabisa, hela sina kabisa. Hali ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Wewe vumilia tu, kwa sababu hata pale wanawake wenzako waga nafunga sijui mpaka jioni. Kwa hiyo mke wangu wewe funga tu, sawa? Mungu atakuona. Ngoja mimi nikapambane.
Na wewe Bitoke, muone baba yako?
Shikamoo baba.
Waambie kwanza sura zao kwanza. Kwa mpaka mwambie mama yenu ndio mnisalimie, si ndio?
Nilikuwa nasubiri uongee na mama.
Sisi na hakika za mama zao, sisi zimeishi kwa babu zao kwa upande wa mama. Yaani havieleweki. Mimi natoka watoto wangu, kwa tutaonana baadaye.
Baba, afu mimi lile daftari uliloninunulia juzi limeisha.
Hivi wewe mtoto, imeenda juzi daftari peji 380. Eh? Yote ushamaliza. Eh?
Ndiyo.
Unakula peji uko shuleni?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa cha kufanya mtoto wangu, sasa hivi hali ni ngumu. Kama daftari lote limejaa, andika hata nyuma ya mgongo huko. Ukija nyumbani utakopi kwenye ukuta pale.
Mume wangu jamani, nyuma ya mgongo mtoto anaandikaje?
Nitapata
Au unaweza kuandika nyuma ya mgongo?
Wewe mama kaa kimya, nitakupiga kofi.
Basi samani.
Hela ngumu. Mimi ninavyoongea mimi ndo baba ndio hela natafuta vipi? Nasikia bana, mtoto wangu, kwa hiyo usisikize mama yako, mama kidogo sio mzima. Ukishaandika nyuma ya mgongo, utaenda pale nyumbani utakopi kwenye ukuta, siku nikipata hela, nitarudisha kwenye daftari, sawa?
Sawa.
Kwa sijali.
Baba, afu mimi naomba hela nikatoe dawa, tumbo linaniuma.
Kuzabu, ndio sisema mapema mapema na haraka haraka haya.
Tumbo linaniuma.
Ah, tumbo ugonjwa mdogo mtoto wangu, labda kisonono kaswende. Sikia, tumbo utapona mtoto wangu. Cha kufanya nenda pale nyuma kwa nani yule? Kwa hospitali kwa nyuma pale. Kuna miarobaini kibao mia aloe vera, wewe changanya yote kwa pamoja, chemsha afu kunywa.
Baba, pale miarobaini imeisha.
Kumbe imeisha. Ila sio swala mtoto wangu. Mimi ninavyoelekea pale kuna shamba moja pale ya bibi mkubwa mmoja yule sijui nani yule. Japo kibao, nitaenda na kiroba nitakujazia, nitakuletea. Utachemsha, utakunywa, utapona. Sawa mtoto wangu eh? Kwa usijali. Hata kama ni michungu kunywa hivyo hivyo sababu wewe si mwanamke. Mtazaa kwa uchungu, unajifunza mapema. Sawa mtoto wangu eh? Kwa usijali. Sawa. Sasa mimi naondoka.
Sasa hivi tunaongea nini? Hela ya kula.
Kama nilivyoongea, mama wewe funga hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, Mungu atashusha.
Jamani.
Hapa niende kwa ule mchumba ule mchumba wangu. Sasa niondoke kwa ule mchumba. Mwanamke nishaliacha nyumbani huko, nimelinyima hela ya kula. Baadaye niende kwao nimekazania tu, naomba hela ya kula, hela ya kula, nakula ngumu. Kula shinda kula kwangu kuja kutegemea kwangu kila siku nakulisha mimi. Nitajua lenyewe. Sababu hali ni ngumu, baadaye najua kwenda kwao nitanyoosha, isipokaa nitanyooka lenyewe. Huyu mama huyu. Lakini sijui niache. Ngoja nimpokelee.
Halo.
Mama.
Be mwanangu, habari za huko?
Huko salama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Mbona kinyonge mama? Upo na
Yaani mgongo unanisumbua hapa.
unaumwa.
Tokea juzi nasumbuliwa na mgongo mwanangu.
Sasa mama wewe kila siku unaumwa. Toka nimeondoka huko kuja maisha mjini mpaka leo unaumwa, uponaje tu?
Mwanangu, sijui nisemewa wameniwaambia huko kijijini.
Si ndo mama, magonjwa mengi. Hicho kitakuwa kisonono au kaswende au kichocho.
Haya, itakuwa mwanangu.
Pole sana mamangu. Mungu.
Asante. Ila mwanangu, nilikuwa nakuomba kama una shilingi hata 5,000 unitumie.
Mama. Ah, mama mjini jua kali mama, jua linawaka huku. Ah. Sema nini mama?
Mm.
Hapa kwenye simu yangu hapa nina shilingi 1000.
Eh. Eh.
Nitakutumia 500, 500 ninunue vocha.
Eh. Eh.
Uko kwenu si hapana zile za kupima zile?
Eh.
Utanunua za 100, 100 utanunua ufresh ya kuganda, 200 utanunua sukari.
Mm. Mm. Mm.
Akiba hiyo haiozi hiyo 100 mama, sawa eh?
Sawa mwanangu, ubarikiwe.
Utapona mama.
Haya, kazi njema.
Haya. Haya.
Haya.
Mama mwingine kila siku naomba, oh, mwanangu naomba hela, mwanangu naomba hela. Nakwambia uza mashati toka huko usikie. Au tafuta mzee mzee ambaye anakaa peke yake, msaidiane maisha usikie. Kila siku naomba hela.
Ndio nakuja sasa hivi.
Ah, mpenzi wangu.
Yaani nimekungojea hapa muda wote nimesimama tu hapa nakupigia simu upokei na kutumia SMS unijibu kwa sababu gani?
Yaani kwanza aka kasimu kana matatizo aka kasimu. Unaona kasimu aka?
Wewe ushaanza kuwa muongo. Yaani muda wote nimesimama tu hapa. Yaani kama vile bango, yaani nimesimama tu.
Yaani mpenzi wangu aka kasimu, yaani kwanza ukituma message mpaka ukapiga makofi ndo kana inasomeka.
Wewe muongo. Yaani mimi muda wote nimesimama tu ngoja nakutumia SMS unijibu.
Unaona kama kwa
Napiga na yaani mpaka sasa lote limeisha.
nisikilize basi mpenzi wangu. Ujue kile mwanamke pale nyumbani pale. Mimi naamka zangu asubuhi, nataka kuja akaniambia tu, mume wangu njoo kwanza. Mwambia shida nini? Wewe sina hela ya kula. Nitakupa kofi. Akijakaa sawa nitakupa mtama.
Wewe hata ungempiga maana mimi simpendi yule.
Mimi simpendi, sema yule tu nani yule alinishawishi. Oh, huyo sijui ni muoa anapiga kazi mchana na usiku jua kali.
Haya sawa, zawadi yangu iko.
Sema nini sasa mpenzi?
Yaani nimesimama muda wote hapa, umenisimamisha. Hata zawadi hauna.
Ah, zawadi nimekuletea. Yaani kwa zawadi usijalisema nini?
Haya nigee sasa zawadi yangu iko wapi?
Zawadi hapa nimekuletea. Sema sasa. Kile mwanamke kile. Nenda kakifukuze.
Ushaanza kuongea habari za mke wangu. Ushakwambia ule mfukuze, kwani si uje kwangu au?
Yaani si kina dawa kile. Mimi kila siku nikiambia nitakakifukuze siku zinabadilika.
Haya. Ah, sasa sikia, nimekumbuka hapa kuna kitu kama nimekuita hapa. Nadaiwa kausha damu 100,000.
Jamani, jamani, jamani. Ushakwenda.
Alafu pia shoga yangu Kibena huko ana shughuli, anaolewa, nahitaji na mimi kijola na kipochi na viatu. Kwa kufanya haraka. Alafu hapa na njaa sijala. Kwa hapa naomba hela ya kula na hela nilokuambia, alafu tuondoke.
Ila eneo unatembea mpaka Kibena unafika.
Sasa si shoga yangu na wewe.
Sasa nitafanyaje? Sina jinsi.
Basi fanya hivyo nigaie, muda unaenda.
Ushapenda sijui oa, sijui ua, sijui penda na miziki, sijui penda na bonge. Sema nini sasa mchumba? Kipindi nakuja huku, Bi mkubwa kanipigia simu.
Ehe, habari za mamako tena.
Mimi sijajui sasa.
Mimi nimekuita hapa, mimi sasa kuniambia habari za mamako, nigee ile nakwambia.
Basi naomba tu 2000 nitumie ninunue dawa, bi mkubwa anaumwa.
Ah, hamna. Yaani hapo nigee kwanza hela kwanza nilipokuambia hapo ndo mtumie mama yako itakubaki. Wewe nigee kwanza hela tuelewane, alafu utaniambia habari za mama yako.
Nitafanyaje? Nyumbani yenyewe siacha hata hela kula.
Wewe nipe, si unanipenda wewe nigaie.
Si. Ndio umesema shilingi ngapi?
Hela tena
Umesema shilingi ngapi?
yaani hapo 250,000 na sijala hapa njaa inaniuma.
Jamani, mtatuua jamani, watoto wenzenu.
Unaanza kuhesabu, wewe nigee zote hizo unahesabu, wewe nipe kwanza.
Jamani, jamani, hata nauli jamani.
Wewe nigaie sasa unanipenda wewe nigaie kwanza zote. Hasa hapa umenifurahisha kidogo, lakini hapa nimesimama muda mrefu hapa, yaani miguu inaniuma, tuondoke kwanza.
Sema nini sasa mchumba?
Eh.
Kipindi nakuja nikapita pale gengeni, nimekuletea zawadi.
Eh. Yaani nigee sasa hiyo zawadi iko wapi?
Fumba macho sasa, fumba kwanza macho.
Aya, nishafumba nigaie. Si ukanigia bomu bomu hapa.
Wewe usijali, wewe umefumba?
Eh, nimefumba basi kuona.
Fumba vizuri. Fungua, chukua.
Eh.
Fumba tena.
Ah, sasa sioni.
Wewe kwa haraka wewe, kwa haraka vipi?
Nigaie sasa.
Fungua.
Ah, wow, asante.
Umeiona?
Hata hapo umenifurahisha kidogo.
Sema nini sasa?
Umezipata wapi hizo?
Hizo kipindi ni kwa kwenye mishemishe zangu.
Zimepanda ndege, sio
Nanyi mtafunuliwa, tafuteni nanyi mtaona. Mkiombewa na mkifanya mtapewa, katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Na hili ndilo neno la Bwana.
Amen.
Amen. Tutakwenda kufunga kipindi chetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakwenda kufunga kipindi. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe vijana. Amina. Basi kabla mjaondoka na kukumbushia kuhusu ile michango yetu kwa ajili ya sherehe yetu, ila namshukuru Mungu wengine washapunguza punguza. Kwa wale ambao bado mmeruhusiwa kupunguza, basi mwende na amani ya Bwana. Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Salama kabisa, ni njema.
Kwema.
Kwema.
Habari za kwako?
Safi. Unajua katika makanisa yote niliyotembea, nimezunguka zunguka, nikawa natafuta mtu wa kufanana na mimi. Nilipofika katika kanisa la mchungaji wa Bondeni pale, nikakuona wewe unafaa.
Mtu kufanana naye. Sasa kwa umenipata lini? Sasa bado sijaelewa hapo. Nyosha kidogo maelezo nikuelewe zaidi.
Yaani katika pitapita zangu za makanisa nilikuwa natafuta mtu wa kumuoa. Nilipofika katika mchungaji wa Bondeni pale, nilipokusikia unaimba imba, najisikia raha sana, nimebarikiwa.
Mimi sijaelewa point, yaani maana yake si unasikia raha tu, yaani point.
Nataka nikuoe yani.
Aha, yaani point yako nataka unioe.
Yes.
Okay, basi usijali, haujachelewa. Nashukuru kwa taarifa nzuri. Basi nikwambie tu kiufupi, kwa sababu kanisani tunaenda kumwabudu Mungu na kuliinua jina lake. Mimi nasali pale kwa mchungaji Bondeni kama unavyosema, lakini pia ni mwimbaji kama unavyosema. Lakini sasa kwa sasa sijakuwa bado na malengo ya kuolewa, yaani bado, yaani hata sijafikiria katika akili yangu kuolewa. Kwa hiyo sasa wewe sijui unachukulia chukuliaje hapo.
Kama ni hivyo kanisani siji tena basi.
Ah, yaani kwa mantikio basi unakuja tu kutufuata sisi, eh?
Eh, kanisani siji tena kama ni hivyo.
Ah, basi kwa hivyo mimi sijakuwa tayari kwa sababu sijakuwa na mpango wa kuolewa kwa sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kwenda na Mungu akubariki, amina. Ah, basi uende na amani ya Bwana.
Sasa nimekaa sana mpaka sasa sijui saa ngapi.
Saa ngapi kwani?
Sasa mimi naondoka sasa.
Haya sawa. Kesho tena uje basi nakusubiri.
So kesho mama, yani hapo usiku tu jogoo hajawika.
Ah.
Nisharudi.
Usile sana basi. Hapo nimesimama muda wote sijaelewa. Ila kesho uwahi.
Hamna shida.
Haya sawa, bye eh.
Asante.
Ah. Uwe makini njiani.
Usijali mchumba, usijali. Mimi bwana huyu unanijia kuliko yule mama sijui ashazeeka yule, ila sawa.
Ah.
Sio kesi. Sasa mlango wangu ule.
Vipi bwana?
Inakuwaje macho manne?
Ah, fresh kabisa.
Sana maglasi.
Eh.
Naona upo.
Nipo kabisa kama unavyoniona.
Mbona kama nguo za kanisani kanisani sasa hivi?
Mimi bwana natokea bondeni pale, ile kanisa la bondeni pale chini pale.
Leo shetani kama malaika. Sasa hivi unasali.
Nilikuwa nazunguka zunguka, si unajua kama kawaida yangu. Nikapita katika ile kanisa, kuna yule kanisa la bondeni pale, yule mdada anaimba sana yule.
Kile kidada kidada kile ambacho kime nani nywele hivi.
Eh, yule yule.
Sawa sana. Vipi habari?
Eh, sasa nilikuwa namfukuzia yule mtoto.
Yaani ujue kwa sijakupata. Yaani kumbe una kanisani sababu yule mtoto.
Ehe.
Sasa mtu wangu wewe hapo, wewe sikuwezi. Yaani unapeleka mapenzi mpaka kanisani. Kijana wewe wa moto. Sema nini? Wewe komaa, usikate tamaa mtu wangu, sawa?
Sawa.
Ila kumbuka ndugu yangu mapenzi kanisani. Ila sawa, sikilize ndugu yangu. Nisikilize tena kwa makini. Unanisikiliza vizuri?
Nakusikiliza.
Hilo kanisa unalosali kule kuna familia yangu pale. Na watoto wangu wao visu.
Wawili.
Sasa ujifanye unakusali kwa kanisa langu kisa wanawake, ukipitia familia yangu pale. Tutaumizana, mimi nakwambia. Chezea watu sio familia yangu.
Familia yako naijua, yaani naijua sana familia yako.
Unaijua familia yangu?
Eh, si kitambo tu unajuana, mimi sina tabia hizo.
Nyie mkawahi kubadilika, nyie hivyo ndio mnakufaga. Bwana bwana, nakusisitiza tena familia yangu. Na nakwambia mchungaji akufukuze.
Vipi, mbona unatokea hivi?
Huku.
Eh.
Huko jue nini? Unajua kile kitoto kile si Kipemba kile, si Kiluguru, si Kizaramo.
Si Mtanga yule.
Kile cheupe kile.
Eh.
Kile kimenichanganya. Familia ile nishaipelekeza sababu kile kitoto.
Ila dhambi hizo.
Sema nini? Uwe na kaba sasa, umbea umbea uache. Sawa.
Ah, mimi sina umbea.
Ukijikuta kwa mke wangu.
Na mimi hapo mtukane mtoto. Sasa mtoto akiongea makubwa.
Ah, mimi sina umbea umbea. Hapo watu ongea vizuri hapo. Hapo kama umenipiga wewe mama wewe.
Sasa wewe angalia vidole, angalia na vidole vyako. Vidole vyote virefu na vya mwanangu virefu.
Wewe koma wewe. Koma wewe. Vidole ndio sura. Ngoja kwanza nikae.
Basi angalia hata meno hayo. Wewe uone meno yako.
Haya, asema tunasema asema, nishafika sema, asema. Wasemaje?
Nikamwambia hivi mama,
Nyamaza mwanangu. Ndio kwanza umeingia. Basi ukuta tu tunaongea, tusikilize tunachokiongea, tunaongelea nini? Ndio kwanza umeingia tu kumfokea mtoto.
Sasa ndo mnisemeseme, ndo mnisemeseme.
Unamsema mtoto maneno, mtoto mpaka anajisikia vibaya. Jamani, mume wangu, hiyo ndio tabia gani lakini? Mbona unanidhalilisha?
Ah, basi haya.
Kwani uongo? Nafikiri mimi taarifa zako sina.
Basi useme taarifa gani kwamba
Wewe unatembea na ule mdada mwopo, unafikiri mimi taarifa zako mimi sina? Au mimi sijui?
ngoja kwanza mke wangu.
Nisikilize kwanza mume wangu. Asubuhi hujatuletea la kula, lakini yule mwanamke wako mwachie la kula.
Ngoja kwanza.
Mwanangu hapo Boke anaumwa, mpe la dawa, hutaki kumpa. Mwanangu Ebitoke naye hapa anataka hela daftari, unamwambia mwanangu achore mgongoni kweli, ajiandikie kweli mume wangu?
Ngoja kwanza mke wangu.
Sio hivyo, kusema kweli mimi nimechoka. Yaani maisha ya mimi nimeyachoka.
Mke wangu ngoja kwanza. Hebu njoo tuongelee ndani mke wangu, njoo tuongelee ndani, njoo tuongelee ndani.
Nipishe kwanza, nipishe, nipishe, nipishe. Mimi naomba tu unipishe, nimechoka.
Hapo ni watoto nyinyi. Nyinyi mnaongea maneno mko mnatoka, sawa? Mtoto kama msisikilize tatia mabao. Mtoto mko mna adabu. Mke wangu ngoja kwanza tuongee. Mke wangu unajua nini? Mimi mke wangu bado mzuri sana, mimi nakupendaga sana.
Mimi hapana, mimi nimechoka, mimi hapana.
Ngoja sana nikwambie mke wangu, hebu nisikilize.
Hapana jamani, hapana, mimi nimechoka.
Sasa ngoja sana nikwambie mke wangu.
Msalaba gani huyu Mungu ambao ananipa eh?
Nisikilize mke wangu, nisikilize.
Watoto wako mwenyewe mume wangu unashindwa kuwajali. Unanisema mbele ya watoto, mimi na macho makubwa sijui na masikio marefu, unanisema na vidole kama vijiti. Kweli mume wangu nimekondeana kweli mbele ya watoto, mimi nimechoka jamani. Masimango gani haya? Na yote ni kwa sababu hujakubali kuokoka kanisa.
Mke wangu jamani, usilalamike mke wangu, nisikilize sasa.
Mimi lazima niongee, yani lazima niongee kilichokuwa moyoni mwangu.
Usilalamike watoto, usilalamike.
Nimechoka.
Ngoja sasa nikwambie. Usilie jamani, usilie jamani. Mama Boke, nisikilize.
Hapana baba Boke.
Jue nini mke wangu? Jue kipindi kile, ngoja sasa nikwambie kitu kimoja. Kile mke wangu ukilia kwa muda mrefu, sio kwa muda mfupi.
Ukakubali mkawa marafiki mpaka marafiki tena. Sasa
Kumbe unakajua umesahau. Ila ni kweli bwana, yule bwana alikuwa mchepuko wangu. Unaona bwana mke wangu. Ila bwana leo naomba tunisamehe mke wangu.
Bwana mchepuko.
Tuje kama zamani. Tuongeze familia. Mtu anakaa upweke mtoto wa kiume pale hamna pale. Tafuta hata kakao hata mmoja.
We, hali ngumu.
Mke wangu sawa. Hali ngumu, sio kwenye watoto. Sema sio kwa mke wangu bwana ndio hivyo mke wangu.
Sasa sikia. Tunakubaliana kabisa kuanzia sasa hivi utakuwa unaenda kanisani.
Ah, yaani kuanzia sasa hivi mke wangu, ulichoongea kweli ni kweli. Maana yule mtoto nikiangalia sasa hivi ashaanza kupauka kabisa yule mtoto. Kwa mzuri yule. Ila
Ndio mwanangu abitoke mzuri mrembo kama shangazi yake Neema.
upande Neema upande wa nani? Upande wa upande.
Sasa si dada yako wewe Neema.
Ah, kweli akajua upande wenu wewe, nikasema kupitia kwako, nikupiga kofi.
Hapana.
Sema nini sasa mke wangu? Kweli nimejifunza. Kwa hiyo mke wangu pale bwana sasa hivi tutagharamikia kila kitu. Kwa hiyo unajua tu ni shetani alinipitia bahati mbaya tu. Unaona bwana? Nilipoona ile rangi ile na wigi aliyovaa yule mtoto, nikasema da, hivi mbona kama vitu sio vya nchi hii. Kwa hiyo mke wangu bwana kweli mimi naomba tu unisamehe na kuanzia leo tutaenda kanisani. Tuje kama zamani mke wangu.
Haina shida, yaani kuhusu hilo ondoa shaka.
Kwa hiyo tunacheka kama zamani, tunacheka vizuri, tunapiga story.
Tayari isharudi kama zamani.
Kwa baadaye nikija unanipigia story gani ujue? Ile story kipindi kile umeenda kuna nini? Uko umeenda si kuiba maji, si machungwa ukakimbizwa na watoto.
Ah, we bwana, stori gani unataka kunidhalilisha?
Basi nzuri nzuri basi.
Stori nzuri.
Ah, sasa hapa cha kufanya mke wangu, kwa sababu mimi nishageuka. Namfuata yule mwanamke yule. Tamtia mabao.
Sasa kwa usiende kupigana.
Ah, da ila kweli.
Unajua bado nakupenda. Sasa kuna kupigana ukiumia mimi nita okay, na
Ila kweli. Ila kweli ningekupiga nikiumia kuna kale kajamaa Kalazaro kale. Kale kanapenda wake za kale. Maana nikakuta bondeni na mke wangu. Ila sema nini? Sasa mimi ngoja basi mimi naenda hivi, alafu ningoja narudi nakuletea zawadi.
Zawadi nzuri.
Na wewe usijali, zawadi nzuri.
Aya.
Na mimi naenda.
Sasa usiende kupigana huko.
Haya mke wangu.
Alafu nakunyoshea na ile suti yako kipindi unakuja nyumbani pale.
Ah, kweli ile suti ya harusi ile.
Namba likataa. Yaani hiyo hiyo.
Nioshe ile ile.
Usijali, ondoa shaka.
Ndio na kanisani. Mchungaji akiniona hivi anasema kweli mtumishi kaja.
Amina.
Haya, mimi naondoka.
Aya, ubarikiwe mume wangu eh.
Ah, mke wangu.
Safari njema.
Ah, salama eh. Sasa hapa sasa nikienda kule mtoto naongea naye namtia bao. Tajua nini.
Umerudi tena. Karibu. Umechoka? Mbona umekuja hapo unasema sikuelewi.
Bwana, hebu niache basi bwana, niache basi.
Una tatizo?
Nisikilize vizuri bwana. Mimi nimekuja kimya, nimekaa kimya. Kwa hiyo niache kwanza kama dakika 5.
Sio kawaida yako. Mimi nishakuzoea ukija hapo una furaha, una amani. Na shangaa umekuja hapa yani kama vile sijui una njaa, sijui umefanyaje. Sasa niambie shida nini?
Unanisikia? Niache kama dakika 5 nifikirie. Ndio maana nimekuja hapa nitakwambia kilichonileta. Kwa hiyo niache.
Dakika 5 tena. Wewe niambie shida nini nikuelewe shida nini jibu.
Wewe niache. Bwana usinichanganye bwana. Nisikilize vizuri, usinichanganye bwana.
Haya basi sawa.
Ukiona mtu ameinama unajua anatunga sheria katiba ya nchi.
Haya basi sawa nakusikia. Haya.
Karibu mama, karibu, karibu, karibu. Karibu. Yaani mama, tunashukuru kwanza kwa kufika. Umekamilisha unabii. Nabii kiboko ya wachawi alituambia saa hii na wakati huu tutapokea mgeni kama wewe, tena atakuwa ameweka mkia wa farasi. Tunakuona mama, tena tunakuona kabisa, utabiri wako tunaujua. Karibu mama.
Asante mtumishi.
Karibu.
Yaani nimesikia sifa nyingi za kiboko ya wachawi.
Sifa ni nyingi za kiboko ya wachawi, yeye ndo mkomeshaji.
Yaani nimekuja hapa yani nina shauku, yaani nataka kuonana na kiboko ya wachawi.
Hilo limeisha, usiwaze, usijali, kiboko ya wachawi yupo.
Asante.
Sasa mama, kutokana na shida zako yani, ngoja kiboko ya wachawi yupo, utaonana naye, lakini mama, tunazingatia maokoto kidogo. Kazi ya Bwana si unajua tena maokoto, yani tuna nanili kidogo mama.
Maokoto. Ah.
Hivyo
Saa ndo ya maokoto yani inakuwa bei gani?
sasa kuonana na kiboko ya wachawi, kuonana naye tu ni 70,000, sijui 70,000 yani 70,000 ya Kitanzania mama.
70.
Kwa hiyo sijui umejipangaje.
Sasa mimi ni 40,000 tu, unanisaidiaje?
Una 40,000 usiwaze, ngoja kwanza niongee naye, maana ya masuala ya maokoto.
Kiboko ya wachawi.
Yes.
Sasa baba, yule mama uliyemtabiri yule atakuja mida ile ambayo uliosema jana, amekuja. Lakini kuja kwake ananiambia kuonana na wewe ni 70,000, ananiambia ananiambia ni 40,000. Tunafanyaje kiboko?
Sasa unaachaje hela kama hiyo wewe?
Hilo limeisha, tunapiga nje.
Fanya bwana.
Sawa. Mama, swala lako limekubaliwa. Ombi lako lile la 70,000 lile ambalo tunasema sisi ile 70,000 unasema 40,000 limekubaliwa. Ngoja nikuoneshe mlango ukaonane naye huko ndani.
Haya mtumishi, asante.
Mama, mlango huu hapo, niachie kwanza maokoto kwanza.
Haya, makoto yako hayo hapo.
Haina shida.
Karibu mama, karibu, karibu, karibu.
Asante mtumishi.
Sema shida yako mama.
Yaani mtumishi, nimekuja hapa nina shida nyingi sana. Yaani shida yangu kwanza ya kwanza, nataka niwe tajiri.
Yaani hilo usiwaze, yaani unakwenda kufanikiwa.
Cha pili, pale nini pale kwa Mbiku pale nina duka langu. Sasa hilo duka lipo karibu pale na kwa Toru Neli pale. Sasa ni kila mteja akija anaenda kwa sasa mimi sitaki mteja aende kwa Neli, nataka Neli afilisike. Yaani nataka mimi ndio niwe kinara wa maduka.
Sasa mama, yaani shida hiyo inakwenda kuisha. Naona pia kuna kibibi kinakusumbua, kimeshikilia nyayo zako kabisa hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa leo naenda kung'oa mapando yote, naenda kung'oa yote.
Ndio. Ndio.
Sasa mama, kabla ya yote mama, kabla ya yote, kabla sijashusha maombi na upako juu yako, lazima uzingatie kidogo maokoto.
Zingatia tena. Kule nimezingatia. Na hapa tena nimezingatia.
Ndo hivyo mama.
Sasa mwanzo.
Lakini yani hapa nataka yani shida yangu yani ifanikiwe chap chap, yani hapa nitazingatia haraka haraka, yani usijali mtumishi.
Sasa kiasi kidogo, kiasi ambacho kinatakiwa ni 500,000 tu.
500,000.
Ya.
Sasa mimi na 200,000 tu unanisaidiaje?
Mama, hiyo leta tu, leta tu.
Hiyo haya, hiyo hapo.
Sawa sawa.
Haya.
Sasa mama, nakwenda sasa hapa sasa ndipo napata nguvu ya kwenda kukushushia neno. Sasa subiri kidogo mama, nikupe neno kidogo. Na nikuombee, nikuombee.
Haya mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu, muone mtoto huyu, muone mama huyu, na kwenda kumshushia upako wa kibabe katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa mhudumu, leta yale maji na mafuta aende akatumie ili akafanikiwe katika kazi zake. Fanya haraka, fanya haraka, fanya kazi yako.
Haina shida. Haina shida. Haina shida. Sasa mama, kutokana na maelezo ya maji na mafuta, haya maji unaweza ukanywa na haya mafuta mengine ukajipaka, mengine ukanywa, ni wewe tu.
Asante mtumishi.
Matumizi yake ni hayo mama, haina shida. Mungu atakuponya.
Haya, asante.
Kama ulishikiliwa nyayo zitaachia katika jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Amina mama, utamuona Mungu.
Basi niambie.
Ni hapa kama ulivyoniona. Nilikuwa nafikiria.
Unafikiria nini sasa?
Ngoja kwanza niinuke.
Sasa si ukae nikusikilize vizuri.
Bwana nisikilize kwa makini.
Basi kaa.
Mpaka mimi nakuja hapa, roho mimi inaniuma.
Ndio inakuuma.
Kwa hiyo nimekuja kuambia mwanamke unisikilize.
Ui,
Ah, pole sana, pole sana, pole.
miogo hiyo kila siku nafikiri masiala.
Ah, miogo.
Miogo.
Yaani maisha yanabadilika, miogo utaiacha, utahamia kwenye kisamvu utaviacha, maharage utayaacha. Sema nini sasa mke wangu?
Ehe.
Huko nilipoenda huko nitakwenda kukutana na yule.
Ndio.
Yule nilikwambia yule tilisi mwanamke yule.
Kwanza hujapigana?
Kidogo nimpige mkofi nakumbuka niambia usipigane mume wangu nakupenda, I love you one, I love you two.
Eh, nafikiria.
Ah. Sema sasa nini mke wangu? Nakuletea zawadi. Unajua mimi nakupenda.
Zawadi, zawadi kweli.
Na zawadi leo. Yaani zawadi babu kubwa, yaani kwenye maisha yangu sijawahi kupewa hiyo. Alafu kwenye harusi sikukupaga hiyo.
Kwenye harusi hujanipaga chochote.
Sasa usichungulie sasa.
Mambo yenyewe ya vijana hayo, si wazee tena.
Mke wangu hiyo.
We, zawadi jamani.
Hiyo. Nimeitoa mbali hiyo.
Imeandikwaje?
Hiyo imeandikwa I love you mke wangu, mke wa watoto sijui nani.
Ah. Kweli?
Au sijui kusoma.
Yawezekana maana sina uhakika.
Yaani hiyo imeenda pale kwa nani yule jamaa yule nani yule jamaa aeleweki yule.
Nani?
Sijui aeleweki, si Mkongomani, si Mbembe, si Mrundi yule, si wamia, si Zakaria, si Zakacheka yule.
Ah, Zakaria.
Ndio hapo mke wangu.
Pipi zake sijui anatoaga wapi?
Ah, hiyo naye aeleweki, achana naye. Sasa sema nini?
Pipi ya kopa nyekundu.
Rangi ya upendo.
Rangi ya upendo ila ile.
Sema nini? Ngoja basi naona mke wangu, maana kule alikuwa anachia huruma kule kuna nini?
Kwanza ujiandae kabisa twende kanisani maana hapa muda ushafika.
Ah, leo ndo Jumapili.
Jumapili.
Hamna shida mke wangu, tunaenda.
Tunaenda.
Wewe piga basi ndio mimi naongea na watoto wangu pale.
Nipige pasi mara ngapi? Unavaa, tunatoka, tunaongea na mtoto, tunaondoka.
Ah, piga basi perfume ile.
Perfume tena?
Perfume ya harusi ile.
Ah, ile ibaki ya kopo tu, sema tu ndio hivyo nitapaka paka.
Basi kombeza kwenye kopo. Ah, mke wangu. Ah, leo mna furaha eh? Leo mmekula sana nini leo?
Hapana baba, tunaomba zawadi.
Ah, nimeletea zawadi, ila hii zawadi mtoto wangu ila kichanga hapa nimejipiga baba yenu. Unajua hii? Unajua?
Ndiyo, naijua hiyo. Asante.
Ah, tutagawana au?
Cheki anavyocheka cheka.
Ah, baba, sasa vitu gani hivyo utagawana?
Hujapewa unaanza kucheka cheka.
Sasa kwa nataka kulia sasa mtoto wangu, gawana na mwenzako.
Ukipewa
Ah, sio nyingine hii. Ah, chukua na wewe.
Pokea kwa mikono miwili.
Kwa sababu mtoto kama nabaki naye ila basi ishapita.
Asante baba.
Yashapita siani.
Ah. Sasa watoto zangu, baba yenu leo nimerudi kama zamani.
Hiyo. Vaa tai sasa kabisa huku naongea.
Jamani, ndio bado mpaka unayo.
Nilificha ile kwenye kabati, mfuko.
Jamani.
Chuchumaa, wewe mwenyewe mrefu kiasi hicho.
Jamani, watu tunaanza kuumizana umizana.
Mahaba hayo. Cheke. Ah.
Kama miguu kweli angalia mke wangu.
Yaani baba.
Nimefungulia wakubwa.
Aya, tayari.
Sasa mke wangu tuondoke.
Wanangu, baba yenu leo naye tunaenda naye kanisani. Baba anaenda wapi? Kanisani. Tena nimemwambia akajiunge na baba pale.
Twendeni watoto wangu, twendeni watoto wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Tutakwenda kufungua ibada yetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunafungua ibada hii. Amen.
Amen.
Tutamkaribisha mwenye shukrani na mahitaji kama yupo asimame.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen. Amen. Shangilie Bwana.
Amen. Amen. Haya, basi na mimi leo nazo shukrani mbele za Mungu. Kwanza napenda kumshukuru Mungu, ameniamsha salama mimi na familia yangu wote wazima kama mnavyotuona jamani.
Ndiyo. Ndiyo nawaona.
Lakini pia kwa kweli yani sijui hata nimshukuru Mungu kwa namna gani. Cha kwanza kuhusu mume wangu. Jamani, mume wangu alikuwa ni mtu ambaye haeleweki. Yaani yeye kanisani hataki, familia yake hivyo ndo haijali. Yaani yeye anajijali yeye tu. Lakini jamani, usiku wa jana mimi napenda kumshukuru Mungu. Mume wangu mwenyewe alirudi nyumbani akasema nakubali kwenda kanisani na amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Shangilie Bwana kwa shangwe na vigelegele.
Haleluya.
Haleluya.
Amina. Basi ningependa na yeye asimame aweze kujitambulisha, mumuone mume wangu. Anazoeleka kwa jina la Toru, Toru Munyama.
Ila jina lake anaitwa Nelson Mandela.
Nelson Mandela ndio yule namsikiaga yule. Simama ujitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Nelson Mandela.
Ndio.
Wengine wanapenda kuniita jina mtaani Tolu Munyama au Super Tolu.